Tuseme kwanza alhamdulillah, mechi imemalizika salama. Haikuwa siku nzuri kabisa kwa Young Africans siku ya leo. Haikuwa siku nzuri kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Matokeo ya leo ni matokeo ambayo mchezo wa mpira miguu umekuwa ukiyatoa kwenye moment tofauti tofauti. Lakini ni mshtuko pia kwa Watanzania wote wanaopenda. Hata nyinyi waandishi wa habari mmeshtuka. Si matokeo ambayo kila mmoja aliyekuja hapa aliyatarajia. Lakini ndio football. Football imekuwa na tabia ya kutoa matokeo ya kushtua kama hivi. Kwa nafasi yetu kama uongozi wa Young Africans, hii ni mechi ya pili mfululizo tumepoteza na ni nafasi nzuri kwetu sisi kwenye kipindi hiki cha mapumziko ya ligi kupisha kalenda ya mechi za kimataifa kwa maana ya national team, kufanya tathmini ya kina ya wapi tulipotoka, wapi tulipo, na tunafahamu tunaelekea kwenye mechi ya Champions League, mechi ya kwanza ya makundi ya nyumbani dhidi ya Al Hilal. Kwa lazima tufanye assessment yetu vizuri ili sasa tu.